Kutana watu, ndugu, marafiki, tunafurahi, tunacheka, tunakunywa, inafanya tunakuwa tuko sawa. Yeah.
Bado ngoma za zamani ndo zinatawala sana katika show kama hizi. Ni nini ambacho kinasababisha watu wasirudi tena kwenye mainstream media huku zaidi ya hizi show?
Ni uhalisi tu wa mziki wenyewe. Kama Bob Marley labda atakuja anapiga Afrika hivyo, Michael Jackson anaimba Thriller. Kila mtu ana ngoma zake za ambazo ni ngoma ambazo ndo zinasimama. Kwa hiyo ngoma za zamani ni za zamani, lakini ndo ngoma ambazo ni strong. Yeah, kwa hiyo zina ngoma sio haina muda, haina zamani au mpya. Ngoma kila siku ni ngoma, inategemea na pia unapoifanya. Yeah.
Wanasema hata upepo wa mashabiki umebadilika kutokana na aina wanamuziki ambao wako sasa hivi, kutokana na tungo zao, inakuwa ngumu kwa wasanii wa zamani kuamini kilichopo sasa hivi na kurudi kwa nyimbo za jumbe mbalimbali.
Wanaosema hiyo wanasema, lakini kwangu mimi naona mziki unakuwa, mziki unaendelea, watu wanapata pesa, watu wanapata connection, vitu vinafanyika siku hizi. Kwa hiyo sijui hao wanaosema.
Bado kuna doubt kidogo kwa baadhi ya wasanii kukubaliana na maendeleo ya wasanii wengine. Leo hii ni Diamond Platnumz amewakusanya wasanii wote hapa, lakini kuna wengine bado wanaona kama kuna ushirikiano mzuri sana na uhusiano si mwema sana. Wako vipi hilo?
Ushirikiano ni mzuri, ndio maana kuna watu wamefika eneo hili na ndio maana mimi na wewe tumekutana hapa. Yaani tendo la mimi na wewe kukutana tu peke yake ni tosha, sio zaidi ya watu laki waje au watu 50 waje. Tayari mimi tendo la mimi na wewe ambapo sijui wewe unaishi wapi, mimi naishi napoishi, tumekutana leo tunazungumza, tosha.
Wasanii kuwepo kwenye jukwaa.
Hata wangekuwa watatu, tosha. Tendo la kukutanisha watu wawili tu ni tendo tosha, hahitaji watu laki. Sasa imagine hapa watu ni zaidi ya maelfu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa yani. Upendo upo.
2021 utegemea nini kwa Chidi Benz?
Kazi na userious kwenye kazi zaidi.
Ukubwa wa ngoma ya Dar es Salaam, unahisi mpaka sasa hivi hamna ngoma ambayo imekuwa kubwa ambayo inaisifia ngoma ya Dar es Salaam mji huu wa sasa hivi? Unahisi kwa nini hamna ngoma ambayo imeizidi ngoma yako ya Dar es Salaam Stand Up?
Sijajua kama ngoma yangu haijazidiwa na ngoma zingine, lakini najua ni wimbo mzuri sana ambao utaishi milele kutokana na jinsi ambavyo nimeufanya.
Nataka ujue ukubwa wa ngoma yako ni pale utapanda kwenye stage, utajua balaa lako liko vipi na utajua ile audience ya watu inakuwa kubwa kiasi gani. Ndio nimekuuliza kwamba unahisi
Inategemea na mimi ninavyoifanya, kwa sababu ningesema nipande stage nimesimama niimbe Dar es Salaam stand up kama hivi tu peke yake, uzito wa mdundo wa Indian kama hizo, watu wangebuu.
Chidi anatumia kitu kabla ya kupanda kwenye stage, kitu chochote kile.
Umemalizana na swali la Dar es Salaam stand up?
Tumemalizana kabisa.
Okay.
Vipi kuhusiana na Chidi kupanda kwenye stage, anatumia kitu chochote kile, labda kinywaji?
Hata nikitumia siwezi kusema hapa.
Ni kimya kimya hiyo.
Yaani siwezi kusema hapa.
Kuna kipindi Chidi ilikuwa kwenye kama management mpya hivi, kulikuwa na support hususan kwa label labda WCB, lakini katikati tena Chidi kama akanyamaza hivi. Vipi swala la management sasa hivi, usimamizi wa kazi zako za kisanaa unauweka vipi wazi, labda ama bado uko peke yako hivi?
Mpaka sasa hivi WCB ndo wanasimamia, ndo maana niko hapa. Maanake yani WCB leo wanasimamia kila mtu ambaye yuko hapa. Leo WCB sasa maana yake sasa inategemea WCB labda wakisema wananitumia mwisho leo, which siamini hivyo, najua kesho pia nitakuwa nao na kesho kutwa.
Kiacha mbali kwa leo hii, kwa kazi, kwa career yako hii ya kila siku.
Kwa hivyo tuko nao, wanatusaidia na nashukuru msaada wao.
Wewe tunasema WCB ni management yako level hiyo
Tunaongelea kusaidiwa ama management?
management tuko tunasema uweke wazi,
Management sijai kutangaza management. Mimi ni kama mimi niko na ndugu zangu na marafiki zangu. Mfano hapa niko na Johnson, niko na marafiki zangu na watu wangu ambao kila siku niko nao na maisha yanaendelea. Kwa hiyo management sijai kutangaza, sijai kusema,
na hauko tayari kutangaza.
kwa sababu sioni kama ni jambo la kutangaza. Yeah, itatokea tu automatic.
Kuna mambo na swali kwa Chidi au tumeridhika? Bro, tunakutakia show njema. Pamoja sana.
Nashukuru sana.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na wana East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.